Tuelekee Garissa sasa ambapo idara ya matibabu ya mifugo imezindua kampeni ya kutoa chanjo kwa zaidi ya mifugo milioni 1 katika kaunti hiyo ya Garissa. Hii ni katika juhudi za kukabiliana na makali ya kiangazi. Faisal Abdulrahman anaungana nasi sasa na maelezo zaidi. Faisal.
Naam, shukran sana dada Mashirima, ulivyosema serikali ya kaunti ya Garissa kupitia idara ya matibabu ya mifugo wameanzisha kampeni ya kuwapa chanjo zaidi ya takriban mifugo milioni 1 ili kukabiliana na tatizo au ugonjwa ambayo yanafungamana na ukali wa kiangazi ambao umeathirika pakubwa katika eneo hili la kaskazini mashariki. Niko tu na Daktari Jackson Kinyua, ataweza kutuambia tu changamoto ambaye wanakumbana nayo, manake wengi wafugaji eneo hili ni wa kuhamahama na kuwafikia imekuwa ni changamoto kuu. Atatuambia tu daktari, utuambie tu changamoto mnayokumbana nayo kwa kuwapa chanjo mifugo hao na vile vile kwa nini mmeanzisha kampeni hii?
Okay, asante sana. Sasa hii activity ni inaitwa Mass Vaccination of Livestock Campaign, and it is being funded by several partners, and namely County Government of Garissa, Kenya Climate Smart Agriculture Project, National Drought Management Authority, and also Food Agriculture Organization of Kenya, and also Resilience Project of Kenya. And this project is an annual, or this activity is an annual activity. It has come at the right time during this drought, because the pastures are very few and the body condition of the livestock is becoming poor. And you find that once the body condition of the animals is poor, the immunity goes down. And therefore, it's very, very important to vaccinate the animals so that you can boost the immunity against the endemic diseases which are found in this area. And among them are PPR, that is peptides, the peptides ruminant, and also contagious caprine pneumonia, CCPP, SGP, that is sheep and goat pox, and also black quarter and anthrax in camel. These are the main diseases which we are covering. And the main objective is to eradicate and control these diseases so that we can access the regional and international markets for our livestock.
Kuna changamoto ambayo mnakumbana naye na wengi ya wafugaji ni wa kuhamahama. Kwa Kiswahili tu kidogo tuambie kwa changamoto ambayo mnakumbana naye.
Sasa ile changamoto kubwa ambayo tutakutana naye ni uhamiaji wa mifugo. Unajua wakati wa kiangazi hawa watu wa kuhamama, wakulima wetu ni wa kuhamama na hawezi kaa pahali moja, lazima waende pahali iko maji na malisho. Kwa hivyo wakulima wengi wameenda kwenye kaunti ambayo tunapakana nazo kama Tana River, Lamu, Isiolo na hata wengine wameenda mpaka Republic of Somalia kutafuta malisho na maji. Kwa hivyo saa hii ile mifugo ambayo tuko naye hapa ni asilimia 50, 50% ya livestock ndio iko katika kaunti ya Garissa. Sasa inaonekana kupata hii target itakuwa changamoto kubwa, sababu mifugo wengi wameenda katika kaunti ambayo ni jirani.
Shukran sana Daktari Mashirima. Unavyosikia tu ni changamoto ambaye madaktari wanakumbana nayo, manake wanasema wengi ya wafugaji katika eneo hili ni wa kuhamahama na hata wengine hata wameweza kuingia nchi jirani ya Somalia na kufikisha takriban hiyo target ambayo waliweka ya milioni 1 itakuwa ni changamoto kuu kwao, na tutaweza tu kulipiga darubini hali hii ya kiangazi katika eneo hili la kaskazini mashariki. Kwako studioni.